Be.
Chakula tayari.
Haya.
Mama, we mama.
Be mwanangu.
Mama, si mkojo, kwani umekojoa kitandani? Eh? Mtu mzima uone hata haya unakojoa kitandani? Eh?
Nimekojoa kitandani.
Kwanza usinisogelee unanuka mkojo bwana. Umekojoa ndio kakojoa nani sasa hapo? Si ulilala wewe hapo? Kakojoa nani?
Mwanangu. Nimekojoa mimi mwanangu.
Umekojoa ndio nani alilala pale?
Basi niangalie hata nguo.
Nikuangalie nisaidie nini mama, umekojoa. Kwanza hapo ulipo mwili mzima unanuka mkojo nyumbani kuangalia ili iweje? Umekojoa pale. Eh? Hivi mimi nifanyeje hii nyumba? Kwa hiyo umekuja hapa kwangu ule unakojoa kojoa tu unakojoa kojoa tu. Umeambiwa mimi nifanye kazi humu ndani unafua mashuka mkojo, si ndio?
Kwa hiyo unanifanyia visa kwa sababu naishi humo ndani.
Sio nakufanyia visa mama, umekojoa. Nimechoka, nimechoka hii nyumba naona si kama nini. Yaani nimechoka ujue na vituko vyako. Sasa hivi umekojoa, siku nyingine hapa ndio kukuta umejaza kinyesi kitandani. Na mwanao akija anamwambia aje aone hii ni sawa hii? Ni haki hii mtu mzima akojoa kitandani? Nifue mikojo ya wajukuu zako na mtu mzima nikufulie mikojo. Ha! Si hatari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah nini? Unajitilisha huruma, una lolote umekojoa kitandani mtu mzima ovyo.
Haya yote kayataka mwanangu Alei. Nilimwambia siwezi kuishi humu ndani. Mwanamke ana roho mbaya sana. Leo mimi nimekojoa humu ndani. Leo mimi nimekojoa humu ndani mimi. Malipo ya baba duniani. Asante Mungu. Nimekojoa mimi humu ndani. Sikutaka kabisa kukaa humu ndani mimi. Nilikuja kwa ajili ya kutibiwa niondoke. Asante Mungu.
Ukitoa.
Mungu asante. Mwanangu yuko wapi jamani? Ale wangu.
Mama. Ma. Mama. Ma. Vipi? Eh? Vipi tena? Mama, mbona lia? Si machozi haya? Mama. Kitu gani?
Analia. Mama, acha kuigiza.
Anaigiza nini?
Anajua alichokifanya kule chumbani.
Kafanya nini?
Amekojoa kitandani. Yaani mume wangu unanipiga na kati mamako ndo mwenye makosa.
Funga mdomo wako.
Sasa kama amekojoa nisikwambie. Unanipiga sasa, unanipiga kati mamako na makosa.
Angalia na mdomo wako.
Sio vizuri, mnanionea.
Jiangalie mdomo wako.
Sijapenda nini?
Hebu tulia kaka.
Hebu subiri. Sabrina. Wewe Sabrina, wewe. Wewe, wewe. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Shanifahamu, wewe hujui uchungu wa mama wewe. Hujui uchungu wa mama nakwambia. Shanifahamu, mama hujui kanipatia tabu vipi mimi wewe kunizaa. Sasa mama tokea nizae na tokea nikumbuke mama hajawahi kujua kitandani. Haja kujua kitandani leo. Kwa ugonjwa gani alionao kujua kitandani kama si vitimbi vyako? Sasa sikiliza nakwambia. Kama umeshindwa kukaa humu ndani ya nyumba, kama umeshindwa kukaa ndani ya nyumba, utaondoka. Umenifahamu? Nakwambia vipi? Utaondoka. Pumbavu.
Haya tu. Yaani pamoja na kumpenda mamako anaona mimi mbaya, mtanikumbuka.
Mamangu. Mamangu. Samahani sana mama. Naomba unisamehe mimi mwanao mamangu. Najua kinachotokezea humu ndani. Sawa eh? Kwa naomba unisamehe mamangu. Kwa yote hayo yanayotokezea, naomba unisamehe mimi mamangu.
Mwanangu, ukitaka nikusamehe, naomba unirudishe leo hii hii nyumbani. Na ndio maana nilikuwa sitaki kukaa humu ndani. Haya yote niliyajua mwanangu. Unaona machozi?
Naona.
Ukisikia kilio cha mtu mzima,
najua kuna jambo.
Basi kama kuna jambo, naomba nirudishe nikakae nyumbani, ubaki na familia yako mkiwa salama.
Hapana mama, hapana.
Mimi
Mama, mimi bora aondoke yeye kuliko wewe. Mamangu wewe, mimi ni mwanao. Na hii nyumba ya kwangu. Kama hii nyumba ni ya kwangu, mama, hii nyumba ni ya kwako. Mwenye haki ya kukaa humu ndani ya nyumba mama ni wewe, sio yeye. Kama ni kuondoka mama, sio wewe, ataondoka yeye. Na hilo wala usio na wasiwasi mamangu. Na kuomba unisamehe tu yaliyotokezea. Sawa mama?
Wala hawezi kuondoka. Naomba mkeo usimwache kabisa kwa ajili yangu.
Siwezi siwezi kuvumilia mama mimi mateso.
Usimwache kabisa mkeo. Naomba ubaki na familia yako salama.
Siwezi kuvumilia mimi mateso mamangu, hata siwezi mamangu.
Hapana.
Lazima ataondoka.
Naomba niondoke mimi. Naomba niondoke mimi mwanangu.
Sana. Mama wewe huwezi kuondoka. Hata mama wewe huwezi kuondoka hata siku moja.
Naondoka, Basi na yeye asiondoke, abaki.
Basi na wewe ubaki.
Mimi sibaki. Kashfa niloipata inatosha.
Hapana mama.
Hiyo ni kashfa. Mama yako nimekashifiwa.
Mama, nilikuletea chakula mama, lakini ukaniambia hukitaki kabisa. Nikakuuliza mamangu, unataka nini? Ukaniambia mwanangu, nataka ndizi. Nimekuletea ndizi, nimekukatia vizuri, lakini naona ndizi mama ziko vile vile, haujala chochote, ziko vile vile. Hebu mama, hebu basi tuambie sisi wanao, unataka nini ambacho tukikupa angalau unaweza japo kula. Hebu niambie mamangu, unataka nini eh?
Tangu nimefika humu ndani, narudia tena, tangu nimefika humu ndani naona tunapishana tu, tunapishana tu. Mwanangu Husna sijamtia machoni. Mwanangu yuko wapi?
Mama, mama, unajua kuna wakati mimi mwenyewe pia natamani Husna kumuona hapa anakuhudumikia, lakini kuna wakati mama, nikifikiria Husna bado ni mwanafunzi, na hivi ambapo sisi tunakwambia kwamba Husna mpaka sasa hivi Husna yuko zake kambi boarding shule anasoma, na hata kama tukisema kwamba tunamwambia kwamba Husna mama anaumwa, ni jambo ambalo halijakaa sahihi, tutamtoa kwenye concentration Husna.
Boarding gani? Boarding gani ambayo hujanishirikisha mimi mama yako? Kwa nini hamjanishirikisha? Nasema namtaka mwanangu yule, mimi ni rafiki yangu, Namtaka mwanangu.
Mama, mimi bora haya mambo kwanza tuyaache. Na kuomba mimi mwanao, mama, kula kidogo angalau upate nguvu, kwa sababu unatumia dawa ambazo zina nguvu. Tangia asubuhi hujala chochote. Hivi sasa saa ngapi? Saa 10. Kaka akija, yaani atashindwa kuelewa. Eric sasa hivi atakuja hapa.
Dawa zina nguvu kuliko mwanangu.
Haya mama, nimefuata vitu maana simu kunipigia kidogo vilipo wasiwasi. Nikasema kwanza nije nisikilize nijue kuna tatizo gani.
Nimekuita mwanangu. Leo nataka unirudishe nyumbani kwangu.
Sijakuelewa kuna maana gani?
Nasema leo ukiondoka hapa, mguu wangu mguu wako, nataka unirudishe nyumbani kwangu. Sikutaka kabisa kuja kukaa hapa mimi. Wewe na kaka yako ndio mlionilazimisha mimi kuja kuishi humo ndani.
Mama, hebu naomba unisikilize. Unajua sisi tumekutoa shamba kukuleta hapa, lengo ni kuja kupata matibabu. Mama, unaumwa na unajua. Cha kushangaza hujafika hata wiki unaweza kulalamika unataka kurudi nyumbani. Sijakuelewa na maana gani?
Unataka kujua sababu?
Ndio mama.
Mfate kaka yako, kamuulize sababu ni nini, atakwambia.
Vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi bwana.
Mambo vipi?
Safi.
Naona umekaa umetulia kama umesaidika hivi.
Unajua kuna vitu vinanichanganya kidogo. Mama anipigia simu, unajua kidogo imenipa wasiwasi. Sababu nilikuwa nishajiandaa nikaanza zangu porini tena huko. Lakini baada ya kunipigia simu ikabidi kasema acha nirudi nje nisikilize kilichopo. Lakini baada ya kufika hapa, kauli ya kwanza aliyoizungumza anaambia mguu wako mguu wangu tunaelekea shamba, inamaanisha nyumbani. Sasa mimi nikajaribu kutaka kumuuliza kinachomfanya yeye kukataa kubaki hapa wakati kaja kwa ajili ya matibabu ni kitu gani? Hakutaka kuniambia. Ananiambia ukitaka kujua sababu muulize kaka yako Alei. Nimekaa muda mrefu na kusubiria uje tu. Hebu naomba uniambie kuna kitu gani kinaendelea kati yako na mama? Hebu nieleze kuna nini?
Unajua mimi nilijua mama atakupigia. Kikweli picha halisi sikuipata, lakini juzi wakati narudi nyumbani nikaingia ndani, kufika ukumbini namkuta mama analia, yaani kwa machozi. Kwa kweli nilishtua sana, lakini wakati namuuliza mama hataki kunijibu, lakini hafla akatokezea mke wangu kwa nyuma. Alichokizungumza eti ananiambia kwamba mama eti kajikojolea kitandani. Mama kweli ajikojolea kitandani? Kwa ugonjwa gani mama alionao kujikojolea kitandani?
Hebu subiri kwanza. Hayo maneno kayazungumza nani?
Kayazungumza yeye Sabrina. Kikweli, kiufupi kwamba hili suala lilinihuzunisha sana, na mimi bana nilishindwa kujizuia kwa kweli, nikajikuta nini nampiga kibao tu, nilishindwa kujizuia.
Alei, Alei, sikiliza. Hiyo nikwambie kitu. Unajua wewe ni mkeo. Sawa eh?
Sawa sawa.
Na mimi siku ambayo nimemleta mama hapa nilikueleza. Mimi mkeo simuelewi na simuamini kwa mama. Mnifahamu eh? Wewe unasema kwamba wewe umempiga baada ya kufanya tukio umempiga. Mimi nitaamini vipi? Na kama kweli umempiga, kwa nini mama adai kurudi shamba? Sikia. Yumo ndani?
Ah. Ndani hayumo. Tokea jana nakwambia hayumo, kaondoka hata hakuaga.
Sasa nisikilize. Yes, ajifanya fyetu. Ajifanya fyetu. Ndio mimi zimepanguka.
Sasa mimi nakwenda kumuonyesha huko kwa.
Hapana, Eric sikiliza.
Hebu sikiliza.
No, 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 Ngoja ngoja.
sikiliza. Wewe unamtetea mkeo. Wewe unamtetea mkeo.
Sio kwamba namtetea mke wangu.
Unajua yule mama unajua. Mke ni rafiki, yule ni mama.
Eric, kama ungekuwa unajua, kama ungekuwa unajua usingesema hivyo. Mimi nimtetee wewe kwa kutaka nini?
Sikiliza Lei babu. Sikiliza nikwambie. Wewe brother yangu nakuheshimu na yule ni mama yangu. Sawa? Mkeo ni mke wako wewe. Sawa? Mama yake amekaa miezi mingapi humu ndani?
Sikiliza Eric. Tusichukue jazba. Ushanifahamu eh? Kwa sababu sisi ni wanaume, yule ni mwanamke. Tujitofautishe kati ya sisi na wanawake. Eric, wewe ni mwanamume. Usichukue hiyo jazba. Kwa sababu ukichukua jazba hiyo hapo utakuwa hatutengenezi, tunaharibu.
Sikiliza Lei. Yule mtu nakutiwa adabu. Kwa sababu sisi kaja mama yake, mimi nimekuja nimekuta mama yake humu ndani, hafai maana, bora kama ametusa na fadhali. Na alikuwa tunamheshimu hapa. Na anachokitaka alikuwa anapewa. Kwa nini mdharau mama yangu mimi?
Ni kweli.
Yeye sisi tumetoka naye wapi yule?
Ni kweli.
Kama mama yangu angeamua kula madongo kwa sababu kutoa wewe, ingejuana na wewe leo.
Licha ya hayo, lakini inabidi tuchukue utaratibu, si ghadhabu kama hivyo. Kwa sababu ukiondoka hapa na ghadhabu kama hivyo, wewe yatakuja kufika mengine tena.
Mimi Alei niko tayari nimfike lolote kwa sababu ya mama yangu. Umenifahamu? Na kama ni vikao vya familia yake ni wewe na wao. Mimi nikienda nitampasua. Mimi siwezi kumwacha.
Oh, vipi mwanangu? Eh?
Kuna mpuuzi kazingua.
Kuna mpuuzi kazingua?
Kazingua kwa maana ya kuzingua.
Amezingua kivipi?
Kijiko, nikisema kazingua namaanisha kazingua.
Okay, sawa. Tayari ameshazingua. Sasa unataka tumfanye nini?
Yaani kama vile ambavyo yeye amenidhalilisha mbele za watu, kanikunja, kanibamiza, kinachofuata nataka tumlaze alale kitandani. Kijiko, nataka tumlaze kitandani.
Sio kesi mwanangu, sawa? Sio kesi, sio kesi, imeisha. Mimi nitaenda kuambia wadau, alafu tuwasikilize wadau.
Sio nitaenda kumwambia wadau, ikiwezekana ili jambo lifanyike sasa hivi.
Imeisha hiyo mjomba.